Yanayotrend hapa mtaani. Leo tupo na mama yetu, Mama Hasani, mama ambaye ana matukio mengi sana, matukio makubwa sana. Kama ndi mara yako ya kwanza hujawahi kumsikia huyu mama, ni mama ambaye aliwatoa wanaye wakaenda wakajiunga, alienda akajiunga Freemason na baadaye akasema kuna pesa zilimwagika mle ndani. Sasa leo tumekuja kupigania story, lakini sisi kabla ya kwenda mbali sana hatujaona mabadiliko yoyote katika huu mji wa Mama Hasani. Mama Hasani, habari ya wewe?
Salama, naendelea vizuri.
Unaendeleaje mama yetu? Sisi hatujaona mabadiliko yoyote hapa kwako. Mara ya mwisho tulitoka ndani tukaona mapesa yanamwagika, joka linatema. Sijui ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni miujiza ile.
Kwani wewe sikukupa nauli?
Mimi ulinipa, lakini ile pesa niliitumia kwa mashaka sana, wala sikuenjoy kwa kweli, sikudanganya.
Ulienda nayo dukani ukwenda nayo?
Nilimpa konda, nilipa konda tu nikalipa chini nani, alafu baadaye sijui kwa kweli matumizi yake, hata sikumbuki chochote kuhusu ile pesa.
Basi kama ulimpa konda na akakurudishia chenchi, ina maana ni hela. Ninachotaka kukwambia ni kwamba uamini kile ambacho ninachoongea. Zile ni pesa na pale nilikuwa natunzwa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, na vile vile kama pesa mimi bado ninazo kibao ndani, ila tu bado kuna masharti fulani ambayo natakiwa nipewe nizitumie zile pesa, na zile pesa nitakuwa natumia kwa wiki mara mbili tu.
Kabla ya kwenda kwenye masharti na hizo wiki mbili ya kuwa unatumia hizo pesa, labda nikuulize swali. Sisi tuliokuwa ndani tulishuhudia pesa zinadondoka kutoka juu, na kwa kweli tuliona ni pesa, na miongoni mwa pesa na mimi ulinigawia kiasi kadhaa ambacho siwezi kukisema hapa hadharani, lakini ni kweli zile zilikuwa ni pesa halali kabisa au ni miujiza tena? Narudia.
Zile pesa ni halali na zile pesa huwezi ukafananisha na mshahara wako au mshahara wa mtu mwingine yeyote. Zile pesa ni za miujiza na ni pesa ambazo zinatumika kama kawaida.
Basi. Basi Mama Hasani, umethibitisha mara ya pili kuwa zile pesa zilikuwa ni halali. Zilikuwa zinatoka wapi zile pesa? Maana nilikuwa naona zinadondoka kutoka juu zinashuka chini. Na wewe mwenyewe unanyosha tu mkono unachukua. Unanyosha mkono unachukua. Mtazamaji, kama hiyo video ya pesa zinamwagika hujaicheki, ingia kwenye chaneli yetu tuliupload. Kila kitu kipo live kinaonekana. Ilikuwa ni miujiza kwa kweli. Sisi wenyewe tuliogopa sana kuona zile pesa, lakini zilikuwa zinakufuata ni wewe. Kule juu zilikuwa zinatoka wapi hizo pesa?
Ndio maana pale nilikuwa napiga piga manyanga yangu juu, zinakuja zile hela. Ina maana zile hela wewe, kuna mtu alikuwa yaani tuseme kama mtu anazidondosha, lakini sio mtu. Zile pesa zilikuwa zinatoka kwa njia ya miujiza. Pale tulikuwa mimi na wewe tu, kulikuwa na mtu mwingine? Hakuna.
Hapana.
Kwa zile pesa zilikuwa zinakuja kwa njia ya miujiza.
Aisee, hii inanichanganya sana kuamini kwa kweli. Ndio maana nikasema hii ni pesa au ni makaratasi. Lakini by the way nilivyoenda kumlipa konda kwenye gari, akachukua na akanirudishia chenchi, lakini iliisha bila kujua ile pesa imeishaje Mama Hasani, au kulikuwa ni kama mchezo tu kametumika pale kuniaminisha kuwa hii ni pesa halali.
Hela yaani ninavyoona hapa, kwanza ile hela ulinunua maji, ukalipa koo, ukalipa nauli na hela nyingine ukabaki nao ukaenda nao nyumbani kwako. Acha uongo.
Bana.
Lakini ile hela haiwezi kafananishwa na mshahara wako au hela ya mtu mwingine yeyote. Ile hela kwanza ina nguvu na ina thamani.
Sasa Mama Hasani, sisi toka tumeondoka hapa tulijua wewe sasa ni bilionea. Tulijua wewe ni mtu mwenye pesa zake. Lakini tumekuja hapa nyumbani tunaona nyumba ni ile ile. Hatujaona mabadiliko yoyote. Tulitegemea tutakutana na mjengo hatari sana hapa kwako. Tulijua tutakutana na gari kali sana imepaki pale nje. Shida ni nini Mama Hasani?
Yaani ukisema kwamba nilijua kwamba Mama Hasani ni bilionea, sema Mama Hasani ni bilionea.
Kuanzia sasa.
Sio kuanzia sasa, tangu siku ile. Kama pesa ndani zipo ninazilalia na kuzitumia ndo bado sijaruhusiwa, lakini ndani ya wiki hii naruhusiwa kuzitumia. Kwa hiyo unavyosema eti Mama Hasani sio bilionea, naona kama vile unanipunguzia heshima yangu.
Basi Mama Hasani ni bilionea.
Mama Hasani ni bilionea, na kama nyumba hiyo nitanunua, kama gari nitanunua. Kwa hiyo wewe kwanza pale tu mfano mzuri pale nilifanya vile na niliwaambia wakubwa wangu kwamba waniletee hela kwa njia ile ya miujiza, ili mdhibitishe kujua kwamba ni ukweli, kinachofanyika ni ukweli.
Kwa hiyo masharti ni yapi? Labda unaweza ukatuelezea kidogo angalau na watazamaji pia wenyewe waweze kufahamu.
Kiukweli masharti bado sijapewa na sijajua masharti ni yapi. Mpaka niende kule ndo nipewe masharti, ila tu wameniambia kwamba utatumia wiki nani pesa ndani ya wiki nani kwa wiki ndani ya siku 2.
Kwa hiyo kwa haya matumizi ya hapa na pale, aidha chumvi imeisha ndani, mafuta yameisha, labda yani matumizi yanamaanisha matumizi madogo madogo, yani matumizi madogo madogo ila ni ya lazima ndani ya nyumba. Huruhusiwi kutumia hizo pesa.
Zile za siku zile zilivyokuwa zinaletwa nazitumia kama kawaida. Ila hicho kitita kilichoko ndani bado sijaruhusiwa kutumia.
Kwa hiyo zile pesa za siku ile bado hazijaisha.
Kwa wewe ulikuwa unaziona zilivyokuwa nyingi.
Niliona.
Sasa zinaisha leo zile. Zile haziishi leo. Na ndo nimekuambia hela yangu mimi ina thamani tofauti na hela yoyote. Naweza nikachukua mnoti moja tu nikaenda dukani na nikarudishiwa change na yani bado hela ikabaki nyingi. Hela yangu mimi ni tofauti na hela yako wewe.
Basi sisi hatutaki kuingia ndani sana kwenye hayo masharti kwa sababu ukienda ukirudi haujawahi kutuficha kitu, lakini kwa kutazama haraka haraka unahisi kwamba ni wangapi watanufaika na hizo pesa zako Mama Hasani?
Watakaonufaika ni mjukuu wangu na mwanangu.
Lakini mama wa mjukuu wako, namaanisha Latifa, ulimwambia awe mpole, pesa zinakuja. Mbona sasa hivi tena umemuondoa katika hiyo orodha?
Sasa mimi ni sijamuondoa mimi kwenye orodha. Yeye mwenyewe anataka kujiondoa baada ya huyo shoga yake kumshika masikio huyo mama Salama, kamwambia kwamba aachane na mwanangu. Na mimi sitaki kuongelea swala lao kwamba waachane wasiachane, watajua wao wenyewe. Ndio maana nikakwambiaje, watakaonufaika ni mwanangu na mjukuu wangu, ndo ambao watu ambao hawataweza kuniacha.
Sasa mjukuu atanufaika vipi? Kwa sababu bado mtoto mdogo sana yule. Huwezi ukasema labda nitamwambia achukua hii hela nenda akafanye kitu fulani, au basi ndio hiyo atakuwa anachukua anampelekea mama, au kuna njia gani pale mjukuu atakuwa ananufaika na zile pesa?
Yule kusoma pale hajasoma. Nitampeleka shule nzuri. Atasoma shule nzuri. Mjukuu wangu atakula vizuri. Nitamnunulia mavazi, maana kule kutumia hela bado.
Kwa hiyo Mama Hasani, unataka kusema neema imeshuka nyumbani kwa Mama Hasani na nyumbani kwa Hasani mwenyewe pia.
Neema imeshashuka kwa Hasani na kwangu mimi.
Sasa ikitokea yule dada yetu, dada Latifa, akizitumia zile pesa, hauoni kama kuna matatizo yanaweza akamkumba?
Ndio maana mimi nikasemaje, yani yeye akae amsikilize huyo shoga yake, asirudi nyuma akafikiria kwamba ametoka wapi na tumepambana na mangapi mpaka sasa hivi tumeshafanikiwa. Akakaa akatuliza akili yake akala maisha. Yeye ana kazi ya kumsikiliza huyo mama Salama. Mwache aende huko na hela ile hawezi kuilamba.
Da, bana sisi Mama Hasani tunaweza tukasema asante sana kwa ushirikiano wako, lakini kuna watazamaji ambao mpaka hivi sasa wanakufuatilia sana, wanataka kujua nini kinachoendelea. Walitamani leo waone utajiri ulionao, ila imeshindikana. Sasa wanakusikiliza wewe mwenyewe, unasemaje?
Wao wasubiri kwanza Hasani akae vizuri. Nimewaambia kwamba siku ya Ijumaa mtamuona mwanangu Hasani na mjukuu wangu vizuri kabisa. Hayo mambo mengine sasa ya hela mtayaona tu, mtayatumia tu na mtaona mijengo, mtaona magari, mtaishi maisha mazuri tu. Maskini tena bye bye.
Na sisi utatukumbuka kidogo au ndo hivyo tena eh? Hatuhusiki na chochote kabisa, maana sisi ni ndugu zako Mama Hasani.
Tena wewe ndo sitaki kabisa kukupa, unadharau. Nimekupa hela moja jana juzi ile unaleta oh, ilitumika ovyo ovyo. Sasa nikikupa nyingi ukaenda kuhonga huko ukasema kwamba zimetumika ovyo ovyo. Siwezi kukupa hela.
Haikutumika ovyo, ilitumika yani iliisha bila kujua imeishaje mfukoni. Sikujua kwa kweli, nisiwe mwongo.
Basi na hizo nitakazokupa zitaisha bila kujua zimeishaje. Kwa hiyo haina haja ya kukupa.
Kwa sisi hatuhusiki.
Hahusiki kwanza, wewe sio damu yangu.
Bana mtazamaji, sisi tumekataliwa bana. Wewe endelea kufuatilia mwanzo mwisho, utajua nini kinaendelea. Asante.